Kwa majina naitwa Edison David Guyai, ni mkurugenzi wa idara ya uzalishaji vitambulisho NIDA. Ikumbukwe tu kwamba NIDA ilizalisha vitambulisho kwa wingi sana mwaka 2023 na mwaka 2024, na tukavipeleka vitambulisho vyote vya watu waliokuwa na namba kwenye ngazi ya vijiji, mitaa na shehia kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo tukaviacha vitambulisho vile kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu vitambulisho ambavyo vimekaa kwa muda mchache kwenye zile ofisi ni miezi sio chini ya miezi 10, kwa sababu vya mwisho kabisa kuvipeleka kwenye level ya kata na vijiji ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 3. Kwa hiyo vimekaa kule kwa muda mrefu na vingine vimekaa kule zaidi ya miaka 2, 3, 4. Na tunashukuru wananchi waliitikia kuchukua vitambulisho kwa sababu tulipeleka vitambulisho takriban milioni 21 na point, lakini vimechukuliwa karibu milioni 20. Kwa hiyo kuna milioni 1 na point ndio ilikuwa havijachukuliwa. Kwa hiyo baada ya kuona vimekaa kule muda mrefu, basi tukasema inawezekana kuna baadhi ya wananchi hawana taarifa kwamba vitambulisho vyao vimetoka. Kwa hiyo tukaamua kuvichukua vile vitambulisho kwenye level ya vijiji na mitaa pamoja na shehia, tukavirudisha kwenye ngazi ya ofisi za wilaya. Lengo kubwa ilikuwa ni nini? Kwamba kwanza tuweze kupata vile vitambulisho ambavyo havijagaiwa, na pili tulisha andaa mfumo wa kusomesha zile kadi, na huo mfumo umelinki na mfumo wa TCRA kwa maana ya kupata namba sahihi ya mtu anayetumia sasa hivi. Kwa na tulivyofanya hayo maandalizi, tukaanza kuwatumia wananchi ujumbe kwa maana kwa kuelekeza ni wapi wakachukua vitambulisho vyao. Kwa hiyo tulifanya hivyo na tunaendelea kufanya hivyo kadri tunavyosomesha vitambulisho na kutumia ili kwanza lengo nini? Hatujataka tutume message kwa watu wote kwa pamoja, itakuwa ni vigumu kuwahudumia. Kwa hiyo tumeweka kadri ya uwezo wetu wa kuwahudumia kwamba tunatumia message, bwana chukua nani, uje uchukue kitambulisho chako kabla ya siku fulani. Kama ukipokea message leo, na maana anayepokea message kesho anakuwa na muda tofauti. Kwa hiyo tumejipanga ili kwamba ili tuweze kuwahudumia wananchi wetu kiurahisi. Na changamoto kubwa kwamba tunaelewa kwamba kuna kipindi fulani mamlaka ilichelewa kuzalisha vitambulisho. Kwa hiyo kuna wananchi wanaweza kuwa wamehama. Kwa mfano kuna watu walikuwa vyuoni, kuna watu walikuwa kwenye shughuli mbalimbali maalum za madini na vitu vingine. Kwa hiyo wakati vitambulisho vimewekwa kwenye vijiji, hao watu hawapo tena vijiji kwenye hivyo vijiji husika na hawajui kama vitambulisho vimefika. Kwa hiyo tulichokifanya sasa, tumerudisha hapa, tunatuma ujumbe mfupi. Na tumerahisisha pia, tunaelewa kwamba kuna wananchi ambao wamehama na hawawezi kuja hapa Mwanza mfano kuchukua vitambulisho vyao. Tumeweka utaratibu mrahisi sana. Kama mwananchi amehama, labda yupo Bukoba mfano, na ana ndugu hapa, akipokea ile message anamfuadia yule ndugu yake, ndugu rafiki. Yule rafiki au ndugu anakuja kwenye ofisi zetu. Anapofika hapa, ile message, na tumeweka utaratibu wa kuweza kuhakiki kwamba message hii ni kweli NIDA walimtumia mtu fulani na amemtuma mtu mwingine kuja kuchukua kitambulisho. Kwa hiyo kuna uhakiki wa kimfumo ili sasa kuhakikisha kitambulisho kweli kinaenda kwa muhusika na hakuna forgery kwenye SMS. Sasa na pia hapa nitumie pia kutoa wito kwamba kwa sababu tuna mfumo wa kuverify, wananchi wasijitengezee message. Usubiri upate message, kila mtu ambaye ana namba hana kitambulisho atapokea ujumbe mfupi. Kwa wananchi wasubiri, ukipokea ujumbe mfupi ndio ufike ofisi za NIDA kuhudumiwa. Na unapofika hapa tumeweka utaratibu mzuri sana. Kwanza nitoe tu rai kwa wananchi kwamba wananchi wasisite kuja kuchukua, kwa sababu tumeweka utaratibu ambapo watu wenye umri mkubwa kwa maana ya wazee wanapewa kipaumbele. Lakini pia wagonjwa tunawapa kipaumbele, walemavu na watu wajawazito na watoto wadogo pia tunawapa kipaumbele. Kwa hiyo tumeweka utaratibu kiasi kwamba mwananchi anapokuja hapa basi apate usumbufu mkubwa kwenye kuchukua kitambulisho. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa wananchi, niwaombe kwamba hili zoezi tumelipa muda maalum, sababu ni zoezi maalum ambapo huo muda ukipita ina maana na tumejiridhisha kwa mwananchi kapokea SMS, basi tutafunga matumizi ya namba na kitambulisho.
Tuambie ni nani?
Mimi naitwa Mrs. Michael Asenga, naishi Butimba.
Jina lako mama, lile la kwako.
La kwangu kabisa Elipendo Simon Masanja.
Sawa. Niambie umekuja kufanya nini na
Ni binti yangu alipata message jana, akawa amenifuadia, ameniomba nije nimchukulie kitambulisho chake cha NIDA. Yuko Dar es Salaam yeye. Mbona inawezekana? Hamna ugumu wote. Wajitahidi waje wachukue vitambulisho, vinapatikana, vipo. Mama amejitahidi, ametuwezesha. Wengine tumeshapata, labda ni wao tu wamechelewa kufuatilia na kuja kuchukua. Umuhimu wa kitambulisho, kitambulisho kitakusaidia yani sehemu mbalimbali, Kwa mfano wafanyabiashara, unaweza ukatumia NIDA yako ukapata leseni, ukapata TIN number nini. Kwa hiyo umuhimu wa NIDA inakusaidia mambo mengi. Unaweza ukawa hata una shida, ndugu yako ana shida, unatakiwa kwenda kumdhamini, labda kumtoa sehemu, unatumia kitambulisho cha NIDA.
Baada ya kupata SMS kutoka ofisini, nimekuja. Baada ya kufika ofisini, nimepewa utaratibu, nimefuata utaratibu, nimeenda, nimehudumiwa vizuri na mwisho nimepata kitambulisho changu.
Nini kilikuwa kinakukwamisha mwanzo kutokuchukua?
Sikuelewa, lakini mwisho wa siku tulikuwa tunafuatilia, tunaambiwa bado havijatoka, lakini kwa sasa hivi baada ya kutumia SMS tunashukuru uongozi pamoja na Mama Samia kwa kutufanyia wepesi. Sasa hivi tunapata vitambulisho vyetu, vitatusaidia kwenye majukumu yetu.
Naitwa Dativa Benedicto, ni mkazi wa hapa Mwanza Mkolani. Kilichokuwa kinanikwamisha nilikuwa sijapata zile message, lakini baada ya kupata message kwamba tuje ofisi za NIDA, nashukuru Mungu nimekuja na nimekipata kitambulisho changu. Mchakato wa kupata vitambulisho ni kwanza tulivyopigwa picha, baada ya picha tukaambiwa tutasubiri na tulichukua jukumu la kusubiri. Tunashukuru tumepata.
Na tumetoa pia maelekezo kwenye ofisi zetu zote za wilaya kwamba mwananchi anapokuja kusajiliwa basi asitumie siku 7 kupata namba yake ya NIDA, na asitumie siku 7 za kazi, na asitumie zaidi ya siku 14 za kazi kupata kitambulisho chake. Na pia tumeboresha toka wiki hii imeanza, tumeanza pia namna ya kuwafikia wananchi kirahisi. Zamani mwananchi akishajisajili anakuja ofisi za NIDA kuulizia namba yake kama imetoka. Sasa hivi tumeboresha mfumo wa mawasiliano. Namba ikitoka mwananchi anatuma kwenye SMS, kwa maana kwamba ndugu fulani fulani namba yako ya NIDA ni hii hapa. Kwa hiyo tu niwaombe wananchi wanapokuja kujisajili waweke namba zile ambazo wanapatikana, ili namba ikitoka basi yeye apate kwenye ujumbe mfupi kwenye simu yake bila kuja NIDA. Ushirikiano wetu na uhamiaji upo sehemu mbili. Kwanza kwa usajili wa wageni wanatupa zile resident permit, lakini pia uhamiaji na NIDA tunafanya kazi sambamba, kwa sababu ili mtu aweze kusajiliwa lazima uhamiaji wathibitishe uraia wake. Kwa kwenye mchakato wa kusajili, iwe ni raia, mgeni, mkazi, lazima huyo mtu fomu yake ihakikiwe na kupiga muhuri na uhamiaji kwamba huyu mtu ni upo kwenye kundi fulani. Kwa hiyo uhamiaji tunafanya nao karibu sana kwenye shughuli za usajili.
Naitwa Jordan Shaia, ni afisa msajili mkoa wa Mwanza. Sisi tuko kwenye zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya taifa. Takriban vitambulisho 1,800,000 tumezalisha kwa ajili ya wananchi wote wa mkoa huu wa Mwanza, ambapo mpaka kufikia Januari tarehe 6 tulikuwa tumefanikiwa kutoa vitambulisho milioni 1.5, ambayo kwa sasa hivi tunachokifanya wale watu 300,000 ambao hawakuweza kuja kuchukua vitambulisho kwenye wilaya zetu zote za mkoa wa Mwanza, tumeanzisha zoezi la kupitisha vitambulisho kwenye mifumo yetu ambayo inawasaidia wananchi kupata jumbe za message zikiwaambia kwamba waje kufuata vitambulisho. Lakini nijaribu tu kuwahamasisha kwamba wafuate vitambulisho kwa wakati. Tunahitaji wao waje wachukue vitambulisho, tunawaita, vitambulisho vinatoka kwa wakati. Ambacho sasa hivi tumejitahidi kufanya ni kwamba kadiri watu wanapojisajili na sisi tunazalisha vitambulisho vivyo hivyo. Kwa hiyo tunawaomba wananchi ambao bado mpaka sasa hivi hawajafuata vitambulisho na jumbe za message wamepokea, tafadhali wafuate ndani ya muda, kwa sababu huu muda ukipita ambao tumepewa, tutasitisha ugawaji wa vitambulisho. Zile namba zao zitakuwa hazifanyi kazi tena. Kwa hiyo niwaombe tu wote ambao mmepokea message kwenye simu zenu, tafadhalini fikeni ofisi za NIDA mkoa huu wa Mwanza, kwenye wilaya zetu zote tunagawa vitambulisho.
Kwa majina naitwa Daud Hashim Abdalla, ni afisa usajili kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, na kwa sasa tuko kwenye utaratibu wa kugawa vitambulisho kwa wananchi ambao walisajiliwa na wakapata namba za utambulisho. Kama mnavyoona, tuna mwananchi ambaye amefika kwa ajili ya kupata kitambulisho chake baada ya kupokea message kwenye simu yake. Wananchi wanaposajiliwa huwa wanasajili namba zao za simu na namba hizo hutumika kwenye kuwatumia ujumbe pale ambapo namba zao za utambulisho zimetoka, lakini pia vitambulisho vyao vinapotoka wanapata fursa pia ya kutumiwa ujumbe. Na wananchi wanapofika, vitambulisho hivi vimepangwa kwa kata.
Kama mnavyoona mwananchi amefika, kitambulisho chake ni cha kata ya Mkolani, kwa anakwenda moja kwa moja kwenye meza ya Mkolani, na vitambulisho hivi vimepangwa kwa alfabeti. Chini ya usimamizi wa maafisa usajili, wananchi wanasaidiwa kupata vitambulisho vyao.